Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Enyi ndugu zangu katika iman, baada ya kuhusiana na kumshukuru Allah azza wa jalla kutokana na neema mbalimbali anazotuneemesha na baraka zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kwa kazi kubwa aliyoifanya mtukufu huyu wa daraja kutufikishia ujumbe wa kumwogopa Allah na kuiogopa siku ile ambayo imeahidiwa, siku ambayo imeahidiwa na Allah azza wa jalla, yauma yunfakhu fi suri fataatuna afwaja wafutihati samau fakanat abwaba wasuyiratil jibal fakanat saraba. Hii ni siku nzito. Allah akaizungumza tena siku hiyo, akaizungumza tena katika suratul Waqia, idha waqa'atil waqia, kuna tokeo zito litakalotokea siku hiyo. Laisa liwaqa'atiha kadhibatun khafidhatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Tokeo ni zito Waislamu la siku ya Kiyama, yapaswa tujiandae. Na katika maandalizi hayo ndo maana kuna majanga mbalimbali leo yanatokea katika ulimwengu. Allah anasema siku hiyo bahari itapigwa moto, ile bahari tunaiona na ukubwa wake itachomwa moto, ardhi itakunjwa kama vile inavyokunjwa kandimu alafu ikarembewa pahala, majabali yataendeshwa mbio, majabali yatakimbia. Leo tunaiona milima mikubwa mikubwa ulimwenguni ambayo watu wanafanya utalii na kadhalika nini, wanajistahau. Itakwenda mbio ile, alafu itavunjwa vunjwa, itakuwa kama vumbi linopeperuka tu. Hiyo ni siku nzito sana Waislamu. Wa min dalailihi, na miongoni mwa dalili zake ni mambo tunayoyashuhudia leo katika ulimwengu mengi, ikiwemo ajali za papo kwa papo. Tujiulize Waislamu, zamani unakaa hata mwaka husikii kumetokea ajali hapa, lakini sasa hivi kitu cha kawaida kinaonekana. Ajali nzito zinaua watu wengi kwa pamoja kwa mkupuo, ajali za magari, ajali za mameli, ajali za mandege angani. Kuna nini? Allah anatukumbusha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha jaa, itakapokuja almaut fajwat, yale mauti ya kwa pamoja ni dalili moja miongoni mwa dalili za Kiyama. Yani mauti yanatokea kwa pamoja, watu utasikia 70, 20, 100, 200, 1000. Hii ni dalili ya Kiyama. Ajali za mara kwa mara, papo kwa papo. Sasa tutasema washatoa watu, Freemason washawachukua watu hao. Hapana, mambo yao tunawachia wenyewe. Ni dalili ya Kiyama bila kujali kitu gani tunakijadili. Hizo ni dalili za Kiyama. Tusizungumzie kutolewa watu wala nini. Lakini vile vile matetemeko ni majanga, majanga ya asili yanayotokea leo. Unakuja upepo sehemu unakumba nyumba 50, 20. Watu wanasema upepo fulani tu tunaopa majina, huo Katarina, huo hivi. Kuna tetemeko la ardhi linatokea sehemu, tunasema tu hicho ni kitu fulani hicho. Hamna, matetemeko ya ardhi, mafuriko, majanga ya upepo makubwa kabisa yanoleta athari kubwa kwa watu. Hizi zote ni dalili za Kiyama, hususan matetemeko ya ardhi, hususan matetemeko ya ardhi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza kabla akijafika Kiyama, yatatokea matetemeko ya ardhi makubwa kabisa katika ulimwengu, kabla hayajatokea matetemeko matatu ya mwisho. Kabla ya Kiyama kutatokea matetemeko matatu makubwa ya mwisho kabisa katika jazira, katika visiwa, katika dunia hii, na vitaghariki. Hizi ni miongoni mwa dalili, alamatu saa, alama za Kiyama. Japo makafiri walikuwa wakimuuliza Nabii sallam, Mata saa, bwana tuambie wewe, si unasema ni nabii wa Allah, umetumwa na Allah, hem tuambie hicho kiyama lini, tunakihamu, fanya utuletee. Anaambiwa atakuleteni Allah alim alghaibi wa shahada, mjuzi wa siri na dhahiri. Mimi sijui ni lini, sijui siku ngakwambieni, ila kitakuijilieni baghatatan, hafla, kama kuzama, kufumba na kufumbua. Fa idha hum yandhuruna, tahamaki, mnaangalia nini? Aina almafaru. Allah anazungumza katika Qur'an, anasema yaqulu linsanu yawma idhin aina almafaru, anauliza mtu nikimbilie wapi jamaa? Maana pa kukimbia hamna, Hapana pa kukimbilia. Kila anapoenda ni gharaka, kila anapoenda ni matatizo, mashaka. Kalla, hapana, hapana pa kukimbilia siku hiyo, illa man salima, isipokuwa yule alosalimika na adhabu ya Allah akawa mwema, ndo atapata utulivu. Lakini hakuna pa kukimbilia siku hiyo. Aina almafaru, hakuna. Siku ni nzito, siku ni nzito sana Waislamu, tukumbushane dhidi ya siku hii. Allah anazungumza katika Qur'ani, Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Siku hiyo mtu atamkimbia mwanawe wa kumzaa. Angalia una uchungu kiasi gani mzee kwa mwanao, akitokezewa na janga una hiari uende ukamzuia, anataka kupondwa na gari unajitolea umsukume uingie wewe, kwa uchungu wa mzazi. Lakini siku ya Kiyama hicho kitu hakifanyiki, la, mtu atajinusuru mwenyewe nafsi yake, anamkimbia mwanawe, anamkimbia baba yake, mke anamkimbia mumewe na mume anamkimbia mkewe. Watu wanakimbiana siku hiyo kwa uzito wa ile siku ilivyokubwa. Tujiandae Waislamu, tujipange na siku hiyo. Tukiona ya majanga ya asili yanayotokea tusiseme ni sayansi, dunia inafanya mabadiliko, maana watu hawakosi lugha za kuzungumza. Utaambiwa ozoni imepasuka, dunia inafanya mabadiliko ya tabia nchi na nini. Tukumbuke Allah, la'allakum yarji'un. Allah anasema ninakuleteni haya majanga ya asili ili mpate kurejea kwangu, ili muonyeke mrudi, msiseme ni sayansi. Sayansi ni nini? Tukumbuke Allah yupo na Allah ndo analeta ya mambo, liyadhakar, ili tukumbuke sisi Waislamu, waliyundhiru, na ili tuwaonye wenzetu, tuusalimishe ulimwengu na dunia na mambo yaliyopo ya maovu na maasi yalokithiri, huwa tunakumbushwa Islamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.